Israel inasema iliharibu makao makuu ya usalama wa ndani ya Iran mjini Tehran, huku Iran ikaendelea kurusha makombora zaidi kuelekea katika eneo la Israel. Israel pia imefanikiwa kushambulia kinu cha nyuklia cha Iran cha Arak. Ripoti za shirika la habari la Reuters ikinukuu televisheni ya taifa ya Iran inaripoti kuwa kinu cha mji wa mazito cha Arak kimeweza kushambuliwa nchini Iran. Hapo awali pia jeshi la Israel lilitoa vitisho kwa watu wanaoishi karibu na kinu hiki cha nyuklia kuhama mara moja. Jeshi la Israel linasema limeweza kufanikiwa kumuua kamanda wa Hezbollah nchini Lebanoni. Vikosi vya Israel vimemuua Yasin Abdel Moneim Azedin, kamanda wa silaha katika eneo la Litani la Hezbollah, kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Israel kwa lugha ya Kiarabu. Adrai alisema Ezedin ameendeleza njama nyingi za risasi kuelekea Israel na amehusika katika majaribio ya kujenga upya kikosi cha Hezbollah. Hezbollah bado haijatoa maoni yoyote kuhusiana na madai ya mauaji ya Azedin.